Kipindi tunaishi alikuwa haniambii chochote. Natoka kazini namkuta nyumbani amenuna, namuuliza ni nini, aniambii. Nikajiuliza sasa, nimeshangaa nakuja nyumbani nakuta ameshaondoka. Alafu hayo mambo anayosema eti mimi anapika chakula alafu mimi sili, mbona huo ni uongo? Mbona mimi nakula? Labda kuna siku moja alinikuta kazini kwangu akaona kuna mwanamke tulikuwa na mazoea kidogo, akanipa kandizi. Tukafika nyumbani akaanza kuninunia. Nikamuuliza kwa nini? Hakuniambia chochote.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Lakini nimeshangaa kufika hapa ananiambia hivi. Kwa sababu haya mambo yangekuwa mambo madogo ya kusuluhishana sisi wenyewe tukayamaliza. Kwa sababu kuna mengine amenisingizia, kwa sababu mimi sijawahi kumpokea. Kusema kweli mimi nilikuwa sijui. Sasa wazazi wangu, mimi nilikuwa sijui chochote. Kwa mimi cha kufanya nimemsikiliza. Kwa cha kufanya mimi naomba msamaha kwa sababu nimemsikia sababu zake. Mimi nikifika nyumbani nitajirekebisha.
Au huko unakofanyia kazi una mahawala wengine, ndio maana unamnyanyasa mtoto wangu.
Ni kweli mama.
Alafu ni kweli kitu ambacho mnasema, huyu bwana shemeji analeta miayusho kinoma. Yaani mambo ambayo anayafanya sio sawa. Kwenye vichochoro ni bwana shemeji. Vichochoro na shemeji, shemeji na vichochoro. Inadhihirisha kabisa bwana shemeji anamnyanyasa sister wangu. Hiyo nina uhakika nalo ambayo ninaloongea. Kwa hiyo
Mbona naumizwa kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea.
Wife. Halo. Kitu gani kinaendelea?
Usinikatie tamaa, usinikatie tamaa.
Mama, nimekubembeleza tangu ndani na kuuliza kitu gani kinaendelea. Hutaki kuniambia. Sasa mimi nielewe nini? Niko njia panda, maana naona mizigo hii hapa na mimi nikiangalia hii hali hii hapa hii. Ah, mama hapa unaondoka hapa. Hii hali inaonyesha kabisa unaniacha.
Yaani mimi nimechoshwa na zigo ambalo halina faida. Wewe jomba huna faida kwangu wewe. Mwanaume gani unakosa hela ndani tunakosa hela ya matumizi? Sikupendi na sikutaki.
Lakini waifu, mama, acha kuangalia huko kwanza, niangalie kwanza. Jamani, amekuwa hayo. Kumbuka wewe hapo. Kwa sasa ndio ulikuwa umeibeba familia. Kuhusu chakula, mimi mwenyewe ulikuwa unanisaidia nakula kupitia wewe, watoto, kavocha ilikuwa ni wewe. Sasa hivi unaponiacha, unaniacha niwe wa nani? Mama, uwe na huruma, kumbuka tulikotoka.
Bwana shemeji hakumtoa sister hapa uwezi. Hauwezi, unamnyanyasaje sister wangu? Na sister huyu tu ndo mwenyewe, sina mwingine. Sasa unawezaje kumnyanyasa? Umtoi hapa. Mimi ndio nimesema.
Sawa wazee wenzangu, nimewasikiliza. Nimesikiliza upande wa mzee, nikasikiliza upande wa binti na upande wa kijana na upande wa mama anayezaa binti.
na upande wa shemeji. Lakini nilivyoangalia mimi ni kwamba haya maswala ni ya kuisha. Kwa sababu kama alivyoongea binti nimemsikiliza vizuri. Ili swala ni la kukaa wakalimaliza kama wao. Na bahati nzuri tumeshakaa hapa ni kusuluhisha hili swala tukalimaliza. Lakini alivyoshauri kijana ni kwamba haya mambo ya kukaa na mazoea na wanawake wengine sio vizuri. Sio vizuri, napasha ujirekebishe. Kwa sababu mwanamke akikuangalia una mchepuko mingine ni lazima mwenyewe achukie. Kwa sababu wanawake kama wanawake wana wivu. Lazima na wewe ujilinde katika kutembea kwako, katika kwenye kazi zako, lazima ujilinde sana. Kwa sababu na hilo ni kosa kubwa. Lazima usiwe na mazoea mazoea sana sana na wanawake. Alafu upande wa binti ni kwamba huyu binti anakosa. Labda huyu binti analinda sana ndoa yake. Ni kweli binti yangu, mimi nakushauri kwamba rudi kwa mmeo, haya mambo muyamalize, muishi. Hapana mama, usikatae. Maana yake haya mambo ni ya kuisha. Hata akikaa hapa atakuwa mzigo wewe. Acha rudi kwa mume wake, haya mambo yaishe, wakajenga maisha yao wenyewe.
Sitaki. Na nimesema kwamba sikutaki. Tafuta jamaa zako. Una jamaa zako mpaka unang'ang'ania mimi? Mimi sina delele tena kwako. Sina kabisa. Tafuta jamaa zako.
Mama, lakini kumbuka wewe ni mke wangu.
Mume gani bila hela? Siku ukipata hela, niite mimi mke wako. Eti lakini wewe ni mke wangu. Una haya wewe. Chukua na talaka zako. Kwenda zako huko.
Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni.
Iko wapi jamani?
Hati ya talaka.
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa.
Mimi Asela nimeamua kukupa wewe Jomba talaka.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea
Upo huru, tafuta mwanamke mwingine uoe. Wako Asela Boniface.
na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea,
Na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu.
Sasa mama, naona tumeongea, tumejadili, tufikie mwafaka. Sisi tulichokuwa tunaomba, binti yako turudi naye wakaanze maisha mapya. Kama ni makosa wameyajua. Sasa sisi kama wazazi mama, tuwe washauri wa kuwashauri watoto wetu ili waendeleze ndoa iwe mfano kwa wengine, hata wanaoona huko nje. Sio wa kubomoa, tuwe wa kujenga watoto wetu waishi maisha safi. Au nakosea mshauri wetu?
Ni kweli mzee kama alivyoongea, mimi nilikuwa na shauri ni kwamba nashauri binti arudi kwa mume wake, mambo yaishe. Labda unaonaje mama?
Sawa, mimi namuuliza binti yangu, wewe unaonaje? Unataka kurudi kwa mume wako ama?
Ndiyo, nimekubali.
Kijana, unakubali kumpokea mke wako kurudi naye nyumbani?
Ndiyo wazee wangu, mimi nampokea mke wangu, bado nampenda.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Alafu
Mama, nilisikia baba mdogo Kai anasema kwamba eti Champisi sijui Champusi sijui wapi huko ndo wapi huko.
Champisi ndo nyumbani kwetu ninakozaliwa.
Ah, kwa kina bibi.
Kwa wajomba zenu huko ndo wako huko.
Mimi kwa sijui kumbe ndo huko. Mama, nisikia baba mdogo anasema kwamba mimi nikavue visamaki na mdogo wangu, yani kwa shule hapo tutafanyaje? Yaani nisikia baba mdogo anasema kwamba sisi tukavue samaki tukachunge nguruwe, yani tuache shule, alafu maisha baadaye sisi tutaishije? Unaangalia kweli ni haki mama hii?
Yaani mama, mimi niende kuchunga vinguruwe, huyu hatujui. Tutampeleka polisi kabisa.
Wanangu, siwezi nikakubali uende ukavue samaki kule, huyu akachunge nguruwe, kitu ambacho hakiwezekani. Haki yenu lazima ipatikane, hata kwa DC nitafika.
Sasa mke wangu, cha kusema ni kwamba wewe uvumilie. Mi najua mapito yapo. Usije ukatamani wenye magari, wenye majumba, kwa sababu utajiri wa kwanza ni amani kwanza. Halafu pia maisha ni kutafuta. Ukute na hao wenye magari, wenye majumba, huenda hawana amani na vitu hivyo. Unakuta wana mali hizo, ila mtu analala chooni, ana mali hizo, unakuta anakumbuka mtoto wake aliyemuua mke wake au mzazi wake. Kwa cha kufanya, usitamani watu hao. Mimi nimekupenda. Najua tukiomba na kupambana.
Kwema baba Sara.
Kwema.
Mama Sara yupo?
Ah, shemeji, nisikudanganye. Habari za Mama Sara ni ngumu kukupa.
Ngumu tena shemeji?
Ndio.
Kivipi?
Ah, ni story ndefu kidogo. Kuna jambo lilitokea ambalo sio zuri, na tena sio moja. Yalitokea mambo kadha wa kadha. Mama Sara unayemjua, unayemfahamu, alisubutu kunipiga. Sio yeye peke yake, na Sara kunipiga, kunitwanga kama unatwanga nyoka. Mwisho wake zikawa vurugu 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 vurugu. Mama Sara kaamua kuniacha eti kwa sababu ya umaskini wangu. Kwa hiyo alinipa talaka hivyo mama. Aliondoka mpaka sasa hivi huwezi kuniuliza habari ya watoto wala mama yao. Tangu ameniacha sijui wako wapi. Niko hivi unavyoniona hivi nyumbani kwangu. Napambana na hali yangu unavyoniona na umaskini wangu. Ndio.
Pole sana shemeji yangu kwa yote yaliyokukuta. Kweli nilikuwa sielewi chochote, ndo nimepata kujua sasa. Kwa hiyo una mpango gani
Kuhusu
kuhusu mwanamke?
lakini si unajua yule alikuwa mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Ninajua yeye alishanipa talaka sawa, Lakini kwa taratibu nyingine za kindoa kuna utaratibu, ni mchakato mama. Ndio changamoto nilionayo. Wewe ulikuwa unafikiri labda nifanyeje shemeji yangu?
Kwa kweli shemeji, mimi ushauri wangu kwako, ungetafuta mwanamke ukaoa. Maisha ya peke yako hautaweza. Sijui wewe unasemaje, lakini mimi ilo ushauri wangu, ungetafuta mwanamke. Basi tuachane na hayo. Unakumbuka kwenye kikao cha juzi?
Ndio, nakumbuka.
Usipotee.
Ego, mweukayo.
Ego. Ogobirege nyegoro. Mimi naamini uliona vizuri kwenye kile kikao cha juzi. Kwanza tu vile walivyokuwa wanakudharau. Hivyo hawaelewi kwamba wewe ndo mkubwa kwenye ile familia. Kwa nini wakufanyie hivyo? Kisa kufilisika? Pole sana shemeji yangu.
Asante, mimi nimeshalipokea hili.
Tutafika mbali. Lakini hayo mambo ya kwenda kwenu eti kutusuluhisha, kuna wakati tunakuwa tunajidhalilisha baada ya kutafuta heshima yetu. Wewe tulia, mimi nakupenda mno. Yaani nikiwa na kuona wewe, hata nisipokula nikikuona wewe na shiba, hata nisipowasha taa wewe ni mwanga. Wewe ukiondoka mimi hata nikila sitashiba. Hata nikiwasha taa mwanga utakuwa ni hafifu, kwa sababu nimezoea wao kwamba ni taa. Kwa hiyo nakuomba utulie mke wangu, utulie, tujenge maisha. Cha kufanya nakuomba mke wangu utulie. Mimi nakupenda sana. Tupambane, najua vitu vyote tutapata.
Sawa, mume wangu, nimekuelewa, lakini upunguze kunifokea.
Sawa sawa cha moyo wangu. Wewe usijali, mimi sitakufokea tena.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Ndio uelewe shemeji yangu kwamba maisha ya leo anayependwa, anayesikilizwa ni mwenye kitu. Bila shaka wale watu walinipenda, walinithamini wakati nina nini? Wakati nina pesa, nina kazi nzuri naingiza pesa. Hiyo haina tofauti na mke wangu alichonifanyia. Dharau zile zile ndizo ambazo hata mke wangu alikuwa ananifanyia. Ananidharau kufikia kunipiga ni kwa sababu kwamba nimeishiwa. Kwa hiyo pale kwenye kikao waliokuwa wanayazungumza yote nilikuwa najitahidi kutetea. Hata wewe shemeji yangu nilikutetea. Kuna watoto wako shule lakini wao wanadai kwamba wawapeleke sijui wengine kuvua sijui migebuka, wengine wawapeleke kulisha nguruwe. Kwa kweli iliniuma shemeji yangu, tena iliniuma sana. Lakini sasa nitafanyaje? Nikizungumza wale jamaa wenye vitambi wenye pesa zao kwa sasa inaonekana ndio wenye maana. Nilizomewa na kudhalilishwa. Kwa hiyo shemeji yangu, yote na yote yale nilishayazoea, dharau nimeshazizoea kuanzia nyumbani kwangu mpaka napigwa, hiyo kawaida. Vile nilivyodhalilishwa pale ni kitu cha kawaida. Labda nisijue wewe, kwa sababu mimi nitapambana kama mwanaume. Ni kweli naweza kutafuta mke mwingine nikaoa, hayo ni mawazo ya baadaye kama ulivyoniambia. Vipi lakini kuhusu wewe, watoto wanaendeleaje? Hali yao vipi?
Kwa kweli shemeji yangu, kwa upande wa watoto wangu hakuna mtu atakayeweza kuwatoa. Hasa yule shemeji Kai yule anayejifanya kwamba ana pesa, kwangu hauwezi kunifanyia chochote. Ni kweli sasa hivi mimi ni mjane, mume wangu ndio hivyo hayupo, ni mapenzi ya Mungu. Lakini watoto wangu hataweza kuwachukua.
Iko wapi jamani? Iko wapi?
Thamani yangu, thamani yangu, Thamani yangu iko wapi jamani?
Nakutafuta, jitokeze. Ah, Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea
na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
Thamani yangu thamani yangu thamani yangu Iko wapi jamani?
nitafuta, jitokeze, oh.